بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1441، katika darsa ya risala Sharh as-Sunna للإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى، تعليق الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وهو دان بعلمه من خلقه، وهو دان بعلمه من خلقه. قوله وهو دان بعلمه من خلقه، قال: فالله سبحانه وتعالى جمع بين الاستواء على العرش ودنوه من خلقه بعلمه. Allah subhanahu wa ta'ala amejumuisha baina ya kuwa yeye yupo juu ya arshi yake na ukaribu wake na waja wake kwa ilmu yake. وذكر لنا هذا الأمر في آيات كثيرة. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo ametutajia katika aya nyingi sana. Bal innal ayat as-sab'a التي ذكر الله استواءه على العرش أعقبها في الغالب بذكر العلم. Bali ukitizama kwa makini zile aya saba ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja alistiwa kuwa yeye yupo juu ya arshi yake, mara nyingi utakuta akimalizia zile aya humalizia kwa kutaja ilmu. Kaqaulihi fi surati al-Hadid, kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Hii huku mwisho wallahu bima ta'maluna basir ya kutafsiria ni nini maana wa huwa ma'akum aina kuntum, bimaana kila mnachokifanya yuko pamoja na nyinyi kuwa awaona, ana ilmu juu ya yale mnayoyatenda. وكقوله في سورة طه: الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Allah yajua siri, siri ni baina ya watu wawili, wa akhfa min asirri, na kile kilichofichikamana zaidi kuliko siri, bimaana kile anachojizungumzia mtu katika nafsi yake pia Allah akijua. فبعد أن ذكر استواءه على العرش أعقبه بذكر إحاطة علمه من خلقه. Baada ya kutaja sifa ya istiwa kuwepo juu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo akataja kuenea kwa ilmu yake viumbe vyake. Wakadha fi surati ar-Ra'd لما ذكر الاستواء ذكر العلم متراخيا عنه فقال. Hivyo hivyo katika suratu ar-Ra'd alipotaja al-istiwa akataja ilmu baada yake akasema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arham wama tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Kwa hivyo ajua vilivyomo ndani ya matumbo ya wazazi. Bimaana ikiwa najua vilivyokuwa kule, nitashindwa kuona vile mnavyovitenda? Hakuna chochote ambacho chatoka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا بعد أن ذكر المصنف استواء الله على عرشه بين أنه دان من خلقه بعلمه. Sababu hiyo, tizama hapa, mwandishi alipotaja kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake, akabainisha ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake kwa ilmu yake. Maana ilmu yake iko kila mahali, ama yeye kwa dhati yake ipo juu ya arshi yake. Qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Allahu azza wa jalla fi as-sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu min ilmihi makan. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala sema Allahu azza wa jalla fi as-sama, Allah azza wa jalla yupo juu, wa ilmuhu fi kulli makan, na ilmu yake ipo kila mahali, la yakhlu min ilmihi makan, hakuna sehemu ambayo haikufika ilmu ya Allah, hakuna sehemu kama hiyo, bali sehemu zote imefika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. قوله أحاط علمه بالأمور أي بجميع الأمور خفيها وجليها. Ilmu yake Allah imeenea mambo yote, yale yaliyofichikamana na yale yaliyo wazi, kama qala ta'ala sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa anayeficha kauli yake kati yenu na anayedhihirisha. Waman huwa mustakhfin bil-laili wasaribun bin-nahar, na yule anayejificha, na Kiswahili sanifu pia sema anayejibanza, anayejificha, sio ni Kiswahili cha kihuni Kiswahili sanifu kabisa, anayejibanza, yani anayejificha, na anayejificha usiku na anayetembea wazi mchana. Hakuna tofauti katika ilmu ya Allah baina yule aliyejificha na anayefanya wazi, wote wako wazi mbele yake. Hakuna tofauti baina ya kilichokuwa na siri baina ya watu wawili na kile anachojizungumzia mtu ndani ya nafsi yake, pia Allah akijua. Hakuna tofauti mbele yake, vyote avijua Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, hajui yule aliyeumba, mjuzi mwenye habari ya kila mambo, mwenye ujuzi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن، يعني بمعنى mbingu ni saba na ardhi pia ni saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, amri yake yashuka baina ya mbingu na ardhi, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma. Idhan khalaqa lita'lamu أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. فبين المولى عز وجل أن الخلق دليل على العلم. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika hii aya kuwa kule kuumba ni dalili ya kuwa na ujuzi. Na wewe ukitizama katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, utafahamu kuwa ni ilmu ambayo haina mipaka, ni ilmu ambayo haina mipaka. Leo wanadamu kwa ilmu chache waliopewa, mtu aweza kutengeneza kitu. Kwa mfano simu hizi, simu za mobile leo zinazotumika, Lau kama mtu aliyeishi miaka ya 80 si mbali 80s amefariki kule akafufuliwa leo akaambiwa angalia watu wazungumza bila nini, bila waya, asema haiwezekani. Do, kumepita ilmu gani hapa? Yani yaonyesha ule ujuzi mkubwa sana umpitia pale. Sasa kuna mbingu hizo hazina nguzo, ziko juu huko, hakuna hata siku moja kumetokea kreki eti pale kwa taka kuzibwe, ama mkatangaziwa huko chini, wewe kaeni tayari kwa pakwa rangi huko. Ushasikia? Maana mkae nyumbani eh? Ushasikia hata siku moja? Kama upate ibra wewe wapita kila siku, basi akili zako si mzima. Hivi viumbe unavyoviona vya kuonyesha ujuzi wa kiasi gani uliotumika kuviumba. Ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala hauna upeo, subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi viumbe alivyoviumba Allah ni dalili ya ilmu kubwa alionayo Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhi almakhluqat alazima, hivi viumbe vikubwa vikubwa, watanawuuha, na aina zake mbalimbali, wataadduduha, na idadi yake nyingi, wa ajaluha, na ajali zake alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala za kuondoka duniani, kullu dhalika yadullu ala sa'ati ilmihi subhanahu wa ta'ala. Vyote hivyo vyaonyesha ukunjufu wa ilmu ya Allah azza wa jalla, wa ihatatihi bijamii hadhihi almakhluqat, na kuenea ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe hivi vyote alivyoviumba. Kuna kisa ambacho mara nyingi mimi huwaeleza, kaambia kuna mwanafunzi na chuo kikuu, yule mwalimu akasema mimi naumba, mkumbuka mimi nilikuwa nikikosea, lakini hichi kisa na kusudia hiki atakachokitaja hapa niliwahi kukisikia, kisha nikafikiria chazungumza kuhusu sasa, lakini kumbe kiliandikwa na Abul Qasim At-Taimi, Qiwamu Sunna rahimahullah, ndiye aliandika kisa hiki katika kitabu chake Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja. Kaandika kitabu, kaandika hiki kisa. ومن لطائف الاستدلال في هذا الباب ما أورده قوام السنة أبو القاسم التيمي في كتابه الحجة في بيان المحجة عن بعض الملاحدة. Aeleza kisa baadhi ya wale malahida wanaokanusha uwepo wa Allah. Qala, asema mmoja mulhid, ana akhluqu, mimi naumba. Faqila faarina khalqak, hebu tuonyeshe viumbe vyako ulivyoviumba. Fa akhadha lahman fasharrahahu thumma ja'ala bainahu rawthan thumma ja'alahu fi kuzin wa khatamahu. Yule mulhid akachukua nyama akaikata akaipasua katikati, akatia kinyesi pale ndani ili ioze, unaona, kisha akaweka kwenye chombo hivi kama mkebe, akafunika. Wadafa'ahu ila man hafidhahu indahu thalathata ayyam, kisha akampa mtu akihifadhi kile chombo kwa siku tatu. Thumma jaa bihi ilayhi fakasara al-khatam, kisha akamregeshea yule bwana akavunja kile kifuniko alikuwa akifunika. Wa idha alkuz mal'anun dudan, taamaki kile chombo kile kama kikombe hivi ama mkebe hivi umejaa wadudu wale waitwaje, mabuu mabuu wamejaa pale ndani. Faqala hadha khalqi, huyo mjinga akasema hivi ndio viumbe vyangu nilivyoviumba. Wewe unalala nyumbani uko sema mviumba wewe siku tatu tena. Ha he wallah. Faqala lahu ba'd man hadara, katika wale waliohudhuria werevu akamwambia, fakam adadahu, ha mwalimu mulhid, idadi yao ngapi hapo ndani? Falam yadri, jamaa akashindwa kujua idadi.
Faqala kam minhu dhukur wa kam minhu inath, wangapi ni wa kiume na wangapi ni wa kike. Wa hal taqumu birizqihi, na wewe ndio unayewapa riziki. Falam yati bishay'in, hakuweza kujibu moja katika maswali yale, moja hakuweza kujibu. Lakini ingelikuwa mulhid wa leo angelikuwa na jawabu. Yani hao mulhidun wa zamani na ukafiri wao walikuwa kidogo na akili, na ujinga mkubwa walikuwa nao kidogo, walikuwa mwenda wazimu lakini mwerevu kidogo. Lakini hawa wa leo huenda wazimu haswa. Angeambiwa wajue idadi yake, si nitahesabu tu nitajua. Ndio hujui, hataki kusema hajui. Na wewe ndio unawapa riziki, si mimi ndio nilikatakata nyama hiyo, nyama yako hiyo. Nyama yako. Yani atajibu majawabu ya kipumbavu ya kisafihi safihi, ili mradi tu ashindane. Lakini huyu amekubali ukweli kuwa nikisema najua idadi yake nitakuwa ni mrongo, nikisema mimi ndio ninaowapa riziki nitakuwa ni muongo, nikisema ni wangapi wa kiume wangapi na wa kike ni muongo, hakuna hata moja nitajibu, sijui jawabu lake. Kanyamaza kimya. Faqala lahu, yule kijana akamwambia, au yule bwana akamwambia, al-khaliqu alladhi ahsa kullama khalaqa adada, muumbaji ni yule ambaye amehesabu kila alichokiumba ajua idadi yake. Wa arafa adh-dhakara wal untha, na akajua cha kiume na cha kike. Warazaqa ma khalaqa, na akawapa riziki wale aliowaumba. Wa alima muddata baqaihi, na akajua muda wa kubakia kwake kile kiumbe. Wa alima nafada umrihi, na akajua kuisha kwa umri wake. Fabuhita hadha almulhid, yule mulhid akakosa jawabu katika hilo. Na huu ni mfano mzuri sana, lau kama mtu atazingatia mfano kama huu, basi wamtosheleza yeye kuacha kufuru yake ya ilhad aliyokuwa nayo. Almatnu insha Allah taala, kuanzia ahata ilmuhu bil umur wa anfadha fi khalqihi sabiq al maqdur, tutakuja kusoma insha Allah katika kikao kitakachokuja. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.